Magonjwa haya yako mengi, lakini sisi tumejikita katika magonjwa matano kwa sababu yana tiba, tunaita kinga tiba. Magonjwa hayo ni kichocho, minyoo ya tumbo, trakoma, ugonjwa wa vipofu, vikope, tuna ugonjwa wa upofu mto au onchocerciasis, na wa mwisho ni matende na mabusha au lymphatic filariasis. Kwa hiyo hayo matano ndio tunayashughulikia zaidi, yanaitwa magonjwa ambayo yanatibiwa kwa yanashughulikiwa kwa kinga tiba.
Haya maradhi ambayo tunasema yamesahaulika, unahisi kwa nini jamii imeyasahau? Maanake sasa hivi maradhi ambayo ukiyasikia zaidi ni kama ukimwi, saratani. Sababu nini hasa mpaka yakasahaulika?
Magonjwa haya ambayo nakutajia yana kiasi kikubwa cha yanaleta hali ya kitu kinaitwa morbidity, yani hali ya kuumwa lakini hayaui. Kwa hiyo hata yakija kuua yanakuja kuua baadaye. Kwa hiyo ukiangalia kwenye watu wanavyoangalia magonjwa, wanaangalia yale yanaua haraka na yale ambayo yanachukua muda au yanakuwa magonjwa sugu au chronic diseases. Sasa kwa sababu haya mengine mtu anaweza kuishi na tende maisha yote, anaweza kaishi na busha japo katika hali ya kunyanyasika, lakini ataishi nalo. Anaishi na kichocho japo atapata matatizo mengi mengine, lakini anaishi. Kwa hiyo hicho kipimo cha kuangalia kwamba magonjwa yanaua na yasiyoua ndio yameleta hili tatizo.
Tunaona katika mkutano huu mmelenga zaidi wanawake na wasichana, lakini maradhi haya yanakumba wote kwa ujumla. Vipi watoto wa kiume na wanaume?
Kwa ujumla wake magonjwa haya ni ya watu wote na yanaambukiza watu wote. Kila mtu anapata matatizo tofauti. Kwa mfano ukiangalia kwenye mabusha, wanaume ndio wanaopata mabusha zaidi kuliko wanawake. Ukiangalia kwenye upofu unawapata wote sawa, lakini tunaangalia kwamba matatizo haya mara nyingi yanawaathiri wanawake tofauti na wanaume. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike kwa mfano akiwa na miaka 13 akipata tende, yeye kwa kila njia hatoendelea na shule, lakini mtoto wa kiume ataweza kuendelea na shule. Magonjwa kama haya kichocho pia kinaharibu njia ya shingo ya kizazi, cervix, na kwa sababu ya yale mayai ya kichocho yanaingia kwenye cervix na kuwaletea wanawake matatizo mengi na hata kuwafanyisha maambukizi ya ukimwi yaendelee. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo liko moja kwa moja kwa watoto wa kike. Tusipoliangalia katika mfumo au katika dira ya wanawake na watoto, tutakosa kuwasaidia wanawake hawa kuwapa nafasi zaidi wakati tunapopambana na magonjwa haya.